Tutoke kwenye magari, tutoke kwenye afya.
Naam. Ndio.
Ugonjwa mkubwa kwenye bima Tanzania ni wa kwenye majengo.
Sawa.
Christina, kwa nini unadhani hiyo habit ya kuwa yani hiyo tabia ya Watanzania kuona kwamba tunanunua viwanja kwa bei ghali, tunajenga kwa bei ghali, lakini inapokuja swala la bima ya nyumba yangu unaliona ni la kawaida?
Ndio. Jenga. Tena sio tu la kawaida, naona kwamba vitu ni vyangu, kwani mimi nitaacha mlango wazi niibiwe? Yaani anahisi kwamba kuiprotect nyumba kwa kukatia bima ni utapeli. Nitakata mwaka wa kwanza itaenda, nitakata mwaka wa pili, anahisi kama tunakuwa tunachukua mpaka litakapomfika mtu. Tunaona siku hizi tunavyoona watu wanaunguliwa na nyumba, mtu anapata mafuriko, lakini ukiwa na bima unaweza ukawa recover hadi mafuriko.
Bima hadi mafuriko
Kama alivyosema Mr. kwenye sera kuna vipengele, narudi tuvisome kwa umakini.
tuvisome.
Yaani kwa mtu ambaye anasoma sera vizuri, ana enjoy bima, iwe ni ya magari, iwe ni ya majengo, afya, ana enjoy bima vizuri tu.
Sawa. Afya sawa.
Yes,
Faida gani ninapata ninapokuwa nimekata bima alafu ya mwaka mmoja, alafu bima imeisha sijapata janga?
ndio. Sasa kwa vipengele tofauti tofauti au bima tofauti tofauti nitaongea.
Tunarudi kwenye sera, si ndio?
Yes, again kwenye sera.
Ehe. Leo ni sera.
Leo ni sera.
Kwenye bima ni sera.
Ni sera, lazima usome sera.
But then again kwenye mfano mzuri wa kwenye bima ya afya. Kwenye bima ya afya kwa mwaka ambao utakuwa umetumia na haujatumia sana, tunaweza tukasema hatujatumia sana. Mwaka ujao kuna kitu kinaitwa discount.
Au unanifanyia discount.
Nakufanyia discount.
Ndio faida mojawapo ya bima hii.
Ndio faida mojawapo. Nakufanyia discount ili uweze kuendelea tena na hiyo bima.
Na hiyo bima.
Na kwa huo mwaka mwingine ambao utakuwa umekata pia, kama ukiachana discount, naweza nikaamua labda nikuongezee package nzuri zaidi ili uweze kutibiwa vizuri kama ikitokea janga. Bima ya afya ni muhimu. Bima yoyote ni muhimu zaidi.
Okay.
Naomba niongezee hapo.
Yeah.
Arthur,
Naam.
tunaiwekaje jamii ama tunawekaje wa Tanzania 2025 tuwaweke kwenye hali ya kuweza kujua thamani ya kitu kinaitwa bima?
Nafikiri cha kwanza kabisa kufanya ni kumwelimisha Mtanzania kuhusu bima. Cha kwanza kabisa. Kwa sababu bila kusikia na kuona na kujua mazuri katika bima ni ngumu sana kufanya maamuzi ya kuchukua bima. Kwa cha kwanza kabisa, kama serikali, kama Watanzania wenye bima, mashirika yenye bima ambayo wanatoa bima, tufanye sensitization, tufanye education kwenye media, tufanye education kwenye social media, tufanye education hata kwenye mitaa kwamba bima ni muhimu.
Ndio pointi hiyo ya msingi.
Ya point ya msingi kabisa, kwa sababu bila biashara pia ni matangazo, sio?
Okay.
Usipoona matangazo kwamba bwana kuna kiatu kizuri pale kinauzwa, Air Force One, utajuaje kama unakitaka?
Huwezi kujua.
Huwezi kujua. Unaona?
Okay. Tuimalize hii kwenye Park Point 7. Bima na umri.
Naam.
Wanaochukulia poa wengi ni vijana ama ni umri gani kuchukulia poa hiyo swala la bima? Maana nauliza hivyo kwa sababu kijana akishanunua gari yake ya kwanza ndio anawaza kitu kinaitwa bima. Kijana akiajiriwa ndo anauliza kuhusiana na bima ya afya, lakini ndo tunarudi kwenye elimu sasa.
Ndio.
Kwa uzoefu wenu, umri gani unachukulia kawaida issue inayohusiana na bima in general?
In general ni watu, ni sisi vijana.
Kijana mpaka niambiwe figo imesheki.
Kijana. Mpaka figo kidogo imesheki au umepata accident pale mguu umevunjika, unashaanza kuchangisha changisha ndugu zako, ushaanza kuwauzisha uzisha pale kidogo. Unakumbuka, ningekuwa na bima. Ningekuwa. Nitakupa mfano, kuna wakati mmoja kuna mtu bima ya afya sasa hiyo. Kuna mzee mmoja alipata shida ya brain tumor. Akaenda tukajaribu kumsaidia hapa. Alikuwa na bima kubwa ya Assemble. Alitumia yule mzee milioni 400.
400.
400. Sasa hebu niambie, ni watu treatment hiyo.
Treatment hii
Walimfungua kichwa mara hizo
mbili.
Hapa mara moja na South Africa mara moja. Hebu
Akiwa kwenye mwamvuli wake ni bima.
ni bima tu. Hebu niambie sasa, yule mtu au ile familia Isingekuwa na bima sasa hivi tungekuwa tunaongea nini?
Pambio.
Umeona? Tunakula pilau sasa hivi.
Hamna namna. Ni pambio hapo.
Ni pambio. Kwa hiyo kuna wakati na pia kuna maswali kama kwa mfano, bwana mimi bwana nimechukua bima mwaka mzima sijapata chochote. Bima nataka niwape education moja. Bima ni kuwa na amani. Yaani unanunua amani.
Ni bondi.
Bondi.
Si bondi kitu.
Ni kama bondi sawa. Unanunua amani. Yaani kwamba bwana mimi nikipata shida hapa, gari yangu ipata shida na milioni 40 pale inanisubiria. Nikiugua figo na replacement ya figo, naweza nikaenda Marekani nikatoa figo. Sawa? Ni peace of mind. Sasa ile peace of mind, yule risk taker sasa ndo mimi. Ambayo nimekuambia bwana, ikitokea kwamba umefanya 1 2 3 katika mazingira haya, mimi nitalipa kiasi hichi hapa. Ila wewe katika hiyo kitu unalipa mimi milioni 1 labda. Lakini mimi nakwambia mpaka milioni 300 nakulipa. Sawa? Ikitokea umefanya tatizo hili limekutokea wewe, mimi nikakulipa wewe milioni 150, sitakudai milioni 149. Umenielewa?
Na wanaotoa huduma za bima.
Naam.
Kwa nini wanalalamikiwa hawalipi kwa wakati? Ni uchunguzi ambao unachukua mlolongo mrefu ama kuna watu ambao mnashirikiana nao ili kuendelea kuficha huo ukweli wa tukio ambalo limenipata ambalo ni kweli limenipata?
Sawa, ni hivi. Sera. Sera ni sera. Inatakiwa uwe ndani ya sera. Ukiwa ndani ya sera unalipwa mara moja. Aliyotoka kuongea hapa ni mwanasheria. Sawa? Wapo. Na mtu akisumbuliwa sana anaenda kwa mwanasheria. Mwanasheria anaangalia nini? Sera.
Sera.
Sasa wapo watu ambao pia wanataka uwasaidie, yani uwafanyie fair, yani tunasema kwa ki street, sio? Bana nifanyie fair. Mimi ndio hiyo elimu sasa ya bima ambayo pale inapeleka kidogo. Hamna, tumelipa bwana muda wote huu tumelipa hujapata. Sera inasemaje kuhusu maafa, yani maafa yakitokea katika mazingira haya? Tunarudi kwenye sera. Procedure zote zinafuatwa. Mara nyingi sana watu wa bima wanaenda nje kabisa ya sera.
Ya sera. Wao wenyewe kabla ya sisi sasa.
Wao wenyewe. Yani kukusaidia wewe. Wanaenda nje ya sera.
Anaenda nje ya sera.
Kwa sababu mteja naye anakuwa, wateja wetu wengi hawaelewi bado, ni wagumu kuelewa. Kwa hiyo unakuta ili usimsumbue sana akili, unaangalia kwani ameclaim mara ngapi? Sawa, sera haimruhusu. Lakini afadhali tumweke next year tusimkose huyu mtu. Unaenda unalipa. Sawa? Lakini mara nyingi unakuta watu wanasumbuana na bima ni kwamba sera hairuhusu. Kile, yani mazingira yaliyotokea katika ile incident, sera inakataa.
Inapindishwa. Kwa hiyo issue tumalize tu.
Inakataa. Naam.
Ujanja janja kwenye bima ni both sides, pande zote mbili zinaenda nje ya sera.
Yaani ujanja janja kwenye bima mara nyingi sana ni elimu. Elimu. Mimi naweza kuweka 90% elimu. Sawa?
Bado hatujui kuhusiana na kitu kinaitwa bima.
Bado hatujui kuhusiana na bima vizuri.
Okay, sawa.
Mtoa huduma na anayepata huduma bado kuna tatizo, kuna tatizo.
Hawana hiyo elimu hapo katikati. Haina noma Arthur. Mimi nashukuru sana kwa muda wenu Arthur pamoja na Christine.
Yeah. Nashukuru sana, nashukuru sana Bwana Kasu.
Nashukuru sana kwa kuwepo kwenye Park Point 7.
Thank you.
Mmetupa majibu mazuri sana kuhusiana na uelewa unaohusiana na bima.
Amen.
Jukumu langu ni rahisi sana siku zote hapa hapa kwenye 7 Media kupitia Park Point 7 kukupa majibu ya kile ambacho wewe ulikuwa unakichukulia kawaida. Bado nitaendelea kukuambia na kukupa majibu ya vitu vingi sana ambavyo huenda wewe unavichukulia tu poa, lakini mimi nakupa majibu yake kwenye Park Point 7. Mimi naitwa Castro Dickson. Unaweza ukaniita mzee vizuri, unaweza ukaniita Komando Kipenzi, ama unaweza ukaniita Tarzan. Why Tarzan? Kwa sababu ya hizi taa ninazokupa mwanga wa wewe kuweza kupita kwenye hilo giza. Bye bye.